Mathayo 10 mstari wa 8. Biblia inasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepewa bure, toeni bure. Haya ni maagizo ya Yesu kwa wanafunzi. Sio vibaya kuponya, na sio tu kwa wanafunzi, kwa wote waaminio. Ninaposema wale waaminio, kila ambaye unajisema kwamba unaamini, unayo nguvu ya kuperform any miracle kwa mtu yeyote. Na lengo la kufanya miujiza sio kwa sababu tusifike, ama sio kwa sababu tuonekane, ni kwa sababu tuweze kuwaaminisha watu kwamba Mungu anaweza. Namshukuru Mungu sana, maana Baba ameruhusu kwamba watu tukaombeage tu watu, tukaombeage watu wakauone hata mkono wa Mungu. Basi imenipa faraja sana kusema kumbe bado tuna nafasi ya kutenda vya kutenda, tuna nafasi ya kufungua vya kufungua, na tumepewa sheria ama sharti moja ya kwamba tunapotenda miujiza isiwe swala la kutoza. Tumepewa vipawa hivyo vya miujiza bure, hebu tukavitoage bure basi, bure bure, free of charge, hakuna charge yoyote. Mimi huwaga nasikitika sana watu wa Mungu. Unakuta nabii anasema kiingilio shilingi 5,000, kuonana na nabii 15,000, mafuta ya upako elfu. Hivyo ni biashara mbona tu. Na mnanijua hivyo, mnajua hivyo, wengi hapo wanajua ninachozungumzia ni nini. Wanajua vizuri sana. Nimekwambia Injili imejishika kwenye sehemu tatu: mambo yaliyopita, mambo yanayoendelea, ndo haya mimi ninayozungumza, na mambo ya rohoni. Hatutaenda rohoni na kabla hatujamalizana na mwilini. Maana roho atakaa wapi wakati mwili haujakaa vizuri? Bwana asifiwe sana. Sasa tumepewa bure vipawa vyote vya miujiza, tumepewa bure. Inakuwaje tumeanza kutoza? Waganga wa kienyeji ndo wanatoza. Na tena kibaya zaidi, Biblia inaamuru watu watoe sadaka, ndio, lakini sadaka inatolewa kwa kumshukuru Mungu, inatolewa kwa moyo wa kupenda na sio kwa kulazimishwa na kwa kutishiwa laana. Leo tunakuwa tunatishiana, tunasomeana Malaki 3 kwamba sisi ni wezi, tumelaaniwa kwa sababu tunamwimbia Mungu. Soma mahali panaposema sadaka ya mwovu ni chukizo mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Sadaka ya mwovu ni chukizo mbele za Jehova Mungu aliye hai. Mungu hapokei sadaka yoyote. Anasema ya kwamba nitawapaka mavi ya sadaka zenu. Sasa sadaka, mtu ametenda dhambi anakwenda kutoa sadaka. Mtu ametenda dhambi amekwenda hiyo imebaki tu katika tumbo ya nabii ama ya mchungaji wako, haiendi kwa Mungu hiyo. Bwana asifiwe sana. Daudi akamshukuru Mungu akisema ya kwamba Jehova, Jehova, sisi ni akina nani hata tukutolee katika vile vichache uliotupatishia. Yaani tumetoa katika vitu vyako mwenyewe ulivyotupa. Mpendwa, tukitembea na maandiko haya yatatusaidia sana. Daudi anasema katika vichache tulivyopewa tunamtolea Mungu. Ni wewe unakwenda kutoa sadaka kanisani na huku unalala njaa nyumbani. Huo ni wewe. Bwana sana. Unatembea miguu peku, unakwenda kutoa sadaka kanisani. Huo wewe. Asiyojali wa kwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Bwana sana. Unapojiandaa kwenda kutoa sadaka, unapojiandaa kwenda kumbariki nabii, hakikisha una vya kutosha kwanza. Utoe kwa vile vidogo ulivyo navyo, usitoe vyote, kwa sababu Mungu anabariki mahali ambapo kuna kitu, abariki mahali ambapo kuna bure. Sasa leo kwa kuhakikisha kweli kwamba ni uganga wa kienyeji, unaambiwa tu kwamba utoe tu alafu utapokea vya mingi. Manabii wamenichosha akili, wamenichosha akili. Kuta mtu anaposti anasema ya kwamba ukitoa pesa ya kidogo muujiza wa kidogo. Yaani pesa ya mingi muujiza mkubwa. Unajua angalia mara ngapi wamejaribu kuondoa ukweli wa Mungu kwa ajili tu ya maslahi yao wenyewe. Ndio maana Biblia imesema kwamba Mungu wao ni tumbo. Yaani wao una vitambi vikubwa. Sema tu tumbo yangu si kubwa sana, ningevimbisha tumbo hapa muone vitambi vikubwa. Vitambi vikubwa ili watembelee magari mazuri. Na sisi tuendelee kula chakula ambacho hakiungwi chumvi.
Bwana tusaidie sana. Funguka macho. Mkristo unasikiliza. Hebu tumia akili ya kuzaliwa. Achana na hizo elimu zingine kwanza. Tumia kwanza akili ya kuzaliwa. Tumia kwanza utu. Na leo kama Waafrika tumebaki nyuma sana. Injili ya mafanikio zamani, baba zetu hawakuihubiri zamani. Huu ujinga wa kuhubiri zamani huu wa mafanikio, huu ni ujinga tu. Mafanikio na hekima hawakuhubiri zamani. Kama walikufa sasa huu ni ujinga tu tulioletewa na wazungu. Kwani nini sasa? Na tulifundishwa na teolojia. Fundisha mambo hivi. Nia ni kuondoa utu. Nimeshakwambia mtu yeyote ambao umesema kwamba umeitwa na Mungu, Mungu anakupa neno la kuongea, hautaki kufundishwa. Unaweza ukasaidiwa endapo wewe ni mzembe wa maombi. Unaweza ukawa neno, unaweza ukawa na neno ukakosa kulisimamia na ukalipengamisha kwa sababu ya utovu wako wa nidhamu wa kutokuzindamia kwenye mambo ya Mungu. Kwa hiyo tufike mahali tukautizame ukuu wa Mungu anaoutenda. Tufike mahali tukaangalie kwamba hakuna, yani analotia Mungu ndani ya mwanadamu linakuwa ni original, hauhitaji kuongezewa, na ukienda kuongezewa unaharibu. Ndio maana injili imebadilika siku hizi, inakuwa ni injili ya mafanikio, magari, majumba, kwenda Marekani, sijui kufanya nini, hivyo tu. Bwana sasa sana. Kwani muujiza ni nini sasa? Si nimenunua na mimi hiki, si ni muujiza? Hiki nacho ni muujiza. Vyote ni miujiza. Kwani muujiza sasa ni nini? Muujiza ni kufanya kitu ambacho hukuwa na kitegemea. Ni muujiza. Kwani nini sasa? Yote ni miujiza. Nimevaa kanzu yangu nzuri hapa, ni miujiza. Mungu amesaidia, muujiza. Kwani muujiza nini? Unataka ufufue wafu? Bwana sana. Hii ni miujiza. Miujiza tunaiona katika maisha yetu sisi. Vitu vingine tuache kuwa wapambe wapendwa. Hebu tukamsogeleage Mungu kwa nia njema. Tukamsogeleage Mungu kwa kusudi ambalo alilotaka tumsogelee kwalo. Mimi nisiwe muongeaji sana. Nikwambie tu kwamba kwa kifupi ama kwa samaria kwamba mambo haya mawili yameharibu sana huduma za Mungu. Kuna hekima ambayo ni hekima ya wanadamu ambayo ni kunyamaza wakati mambo yanaharibika. Nikakwambia hekima ya Mungu ni kuzungumza. Haijalishi umetukana, maana imeandikwa mjibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu wake, ili asije akajiona mwenye hekima. Bwana sana. Kwa hiyo akileta ujinga, akivaa ujinga kanisani, unamhubiri ujinga kanisani. Yani akija tu amevaa vyovyote vya ujinga na upuzi, basi unamhubiri upuzi. Akija amelewa kanisani, unamhubiri ulevu kanisani. Yani yeye amejifanya mwenye hekima na wewe mhubiri tu vya hekima hivyo hivyo. Maisha yanaenda. Bwana sana. Maisha yameenda. Maana kuwa juu ya sheria ni kutenda zaidi ya sheria. Amekuwa chini ya sheria ni kuwa juu ya sheria, yani kutenda zaidi ya sheria. Bwana sana. Kwa hiyo nikaja kwenye tatu ya pili nikasema kwamba pesa nayo imeondoa ukweli kanisani, kwa sababu watu wengi wanaingia kwenye namna za huduma wana maslahi yao wenyewe, yani wana matakwa yao. Ni kwamba kitu kimoja ambacho nataka tujue, unapowekwa kiongozi, wewe usiangalie faida yako, angalia faida ya watu unaowaongoza. Ndio maana Yesu akasema kiongozi mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Sauti ya mtu aliaye toka nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito.